Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa darasa za Tiba Facts Online TV katika chaneli hii. Leo nimekuletea faida 40 za aya mbili za mwisho katika Surat Tauba. Najua sura hii ina faida nyingi sana, na hizi aya zina faida nyingi sana zaidi ya hizi 40 nilizozitaja, lakini nina imani hizi faida 40 kama utaweza ukajifundisha zote zitaweza kukusaidia katika mambo mengi sana. Surat Tauba ni sura ya 9 katika kitabu cha Qur'an tukufu na ina aya 129. Surat Tauba ndio sura pekee, sura ambayo haikuanza na Bismillahi Rahmani Rahim. Na wanazuoni wamelieleza jambo hili kwa riwaya tofauti tofauti, ila wengi wamezungumzia ni kwa sababu sura hii imeelezea habari za vita ndani yake. Sasa kwa kuwa vita sio rehma na Bismillahi Rahmani Rahim ni rehma, basi ndio maana ile Bismillahi haikuanza katika sura hiyo, kwa sababu imekwenda kueleza habari za vita. Sasa sura hii ina zile aya mbili za mwisho, aya ya 128 na 129. Hizi aya mbili zina faida nyingi sana, ila mimi leo ninakuletea faida 40 za aya mbili za mwisho za Surat Tauba. Aya zenyewe zinasema hivi: A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya 128, laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizun alayhi, kwamba amekufikieni au amekujieni mtume, akikusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba amekufikieni mtume aliye jinsi moja na nyinyi, yani ni binadamu kama nyinyi, anakula kama nyinyi, anakwenda sokoni kama nyinyi, na anakwenda choo kama nyinyi. Ndio maana ya jinsi moja na nyinyi. Allah Subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema baada ya kusema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi, akasema ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim. Huyo mtume anamhuzunisha yale yanayokutaabisheni nyinyi, anakuhangaikieni, lakini huyo mtume kwa wale walioamini ni mpole sana na mwenye huruma. Na katika aya ya 129 Allah Subhanahu wa ta'ala akasema hivi: fa in tawalau fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim, kwamba fa in tawalau fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu, na kama wakidumu kupotoka au kukengeuka hao makafiri wanaambiwa, basi mtume aliambiwa aseme kwamba Mwenyezi Mungu ananitosha na atanikifia, yani atanitosheleza na balaa zenu. Ndo pale anasema fa intawalau fakulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhimu, na hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu, kwamba mtume amtegemee Mwenyezi Mungu na yeye ndiye Mola wa hiyo arshi kuu. Sasa hii ni tafasiri ya kawaida sana kuziangalia hizo aya mbili za mwisho, lakini hizi aya zina faida nyingi sana. Leo mimi nakuletea faida 40 za aya mbili za mwisho hizo, lakad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anitun halisun alaykum bilmuminina raufu rahim fa in tawalau fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim. Sasa miongoni mwa faida zinazopatikana kupitia aya mbili hizo za mwisho, faida ya kwanza kwa yule anayetaka kuonyeshwa makazi yake katika pepo. Yaani bado hujafa, bado maisha yanaendelea kidunia, lakini unatamani uyafahamu makazi yako ya peponi yapoje au ya motoni yapoje, kwa sababu unaweza ukawa unaishi duniani lakini makazi yako unakwenda motoni kwa sababu bado amali hazijatosha au kulingana na matendo yako bado hajamridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukafahamu makazi yako kupitia aya mbili hizi za mwisho. Unafanyeje? Sasa yeyote anahitaji hiyo kuona hivyo, basi adumu kuzisoma hizo aya mbili za mwisho mara moja kila baada ya swalatul fajri. Kwa unapomaliza swalatul fajri unazisoma hizo aya mbili za mwisho, lakad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anitun halisun alaykum bil mu'minina raufu rahim fa in tawalau fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim. Ukishalisoma mara moja, alafu unamwombea Mwenyezi Mungu, ya Allah, naomba unioneshe makazi yangu ya akhera. Kwa hiyo kama ni mtu wa peponi utaoneshwa kwamba we bwana ukifa unakwenda peponi. Kama ni mtu wa jikoni utaoneshwa kwamba bado amali zako hazitoshi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa faida namba moja. Lakini faida ya pili ya hizi aya mbili za mwisho ni kupata usaidizi wa kufahamu jambo lako baada ya kuswali swalati istikhara. Sasa swalati istikhara tunaifahamu. Swalati istikhara ni swala ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Yaani unaweza ukawa unataka kufanya jambo lakini hufahamu lile jambo litakuwa na khairati mbele au litakuwa halina khairati. Sasa ili ufahamu kwamba ili jambo ni zuri au ni baya kwako, basi kuna swala inaitwa swalati istikhara, inaswaliwa raka mbili, swala ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Sasa ile swala ukishaiswali utamweleza Mwenyezi Mungu unataka lile jambo lako Mwenyezi Mungu akuoneshe, je, ni la khairati au ni la shari, litakuwa na uzuri au ubaya. Na Mtume swalla salam anasema haruki patupu mwenye kuswali swalati istikhara, yani hautaweza kutoka bila kupata chochote kwa yule atakayeswali swalati istikhara. Sasa hizi aya mbili utakaposwali swala hiyo na ukafanya dua zako ukazisoma na hizi aya mbili kwa utaratibu huu nitakaokuambia, basi utayapata majibu hayo ya hilo jambo unalolihitaji kupitia ndoto. Yani Allah atakurahisishia, utaliona hilo jambo kupitia ndoto, utapata usaidizi wa kulifahamu. Kwa hiyo mwenye kuzisoma hizi aya mbili mara moja baada ya kuswali swala ya istikhara, utaswali swala istikhara, basi baada ya hapo utaisoma na hizi aya mbili za mwisho. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kumleta malaika wa kukusaidia kukufahamisha juu ya jambo lako hilo. Kwa hiyo ukishamaliza kuswali swala istikhara, umefanya dua zako, unasoma na hizi aya mbili za mwisho, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum halisun alaykum bil mu'minina raufu rahim fa in tawallaw faqulu hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Baada ya hapo unafunga dua zako.
Hapo Allah atajalia kukuletea malaika maalumu atakayekuja kukufahamisha kupitia ruhiyati, kupitia ndoto. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufahamisha kwamba jambo lako hilo linatakiwa ulifanye kadha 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 kadha. Lakini pia faida nyingine ya aya hizi mbili ni kupata radha ya imani. Imani ni kitu kikubwa sana katika dini ya Kiislamu. Unaambiwa usipokuwa na imani huingii peponi. Na imani ina thamani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Imani ndio kama moyo wa dini. Usipokuwa na imani, hata majambo yako unayofanya yanaweza kawa si yenye kukubalika, kwa sababu tu hujafanya kiimani. Sasa imani, unapokuwa na radha imani, kuna mambo mengi utafanya ambayo mtu mwenye hana imani hawezi. Kwa mfano, ukiambiwa bwana wewe kuna maulidi, utakwenda kuhudhuria, japo kuna wengine maulidi wanasema ni bida, ila sisi hatuangalii hilo. Ukiambiwa bwana wewe kuna shughuli za kidini zinafanyika sehemu fulani, utakwenda kuzihudhuria kwa sababu una imani wewe, kwa sababu unajua nikienda kule ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini kama ukiwa hauna imani, basi utakapoambiwa jambo la dini, we utaona kama vile ni upuuzi na kupoteza muda. Kwa hiyo imani na faida nyingi, na miongoni mwa waliopata radha imani pamoja na mke wa nabii mke wa Firauni. Huyu sio nabii, mke wa Firauni alayhi salam. Mume kafiri mkubwa, mama akawa mtu mwenye imani na alichomwa kwenye mafuta. Kwa hiyo imani yake ndio ilisababisha yeye akaweza kuyakubali yale maumivu na kukubali adhabu, ila asiwezi kwenda kuingia motoni kwa sababu tu ya kumtii mumewe. Kwa hiyo zile zote ni imani, na wapo wengi wamepigiwa mfano katika Qur'ani waliopata radha hii ya imani. Kuna maswahaba mbalimbali waliokufa vitani wakafanya mambo makubwa, wengine wakatolewa maini, maini yao yakaliwa, wengine wakakutana na mazolba mbalimbali. Kwa hiyo yote hiyo ilikuwa ni imani. Bila imani usingeyafanya hayo tunayohadisiwa na kuyasoma katika vitabu vya historia. Sasa ili kupata radha ya imani, unatakiwa udumu kuzisoma aya mbili hizi katika swala za suna. Unaposwali swala ya suna yoyote, baada ya kumaliza unasoma, au kipindi ndani ya ile swala unazisoma hizi aya, ima katika raka ya kwanza au raka ya pili. Kuna suna mbalimbali, kuna suna tukabria, suna tubadia, suna tumuakada, suna zipo nyingi. Kuna swala zile za tahajudi, zote hizo ni suna. Kwa hiyo unaposwali swala yako ya suna unaweza ukazisoma na hizi aya ndani ya zile swala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kukupa radha ya imani. Lakini faida nyingine miongoni mwa faida ya nne ni kusalimishwa na kulindwa na riziki na chakula cha haramu. Tunajua vyakula ni vingi na watu wanapokwenda kutafuta riziki kwa msimu tulionao au majira tulionao saizi, kulingana na watu wanasema maisha ni magumu, basi mtu haangalii halali wala haramu, chote anabugia. Lakini zimekuja hadithi nyingi kupitia chakula cha haramu. Mtume swalla salam amezieleza, miongoni mwake kasema, kiungo chochote cha mwanadamu kitakacho nawilishwa na chakula cha haramu, alafu mtu huyo akabahatika kwamba yeye anatakiwa aende peponi, lakini kuna kiungo miongoni mwa viungo vyake, ima ni kidole au ni ukucha au ni unywele, umenawilishwa na chakula cha haramu, basi mtu huyo kile kiungo kitatolewa kwanza kwenye mwili wake, alafu kiende kipelekwe motoni kikasafishwe katika moto wa Jahannam, alafu ndo kirudishwe kwenye mwili wa mtu huyo, alafu huyu mtu ndo aende peponi. Kiungo hichi kimoja, sijasema mwili mzima. Sasa kuna wengine mwili mzima umenawilishwa na chakula cha haramu. Kwa chakula cha haramu kina hasara nyingi. Miongoni mwa hasara ni pamoja na kutokukubaliwa dua zako. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea aya mbili za mwisho. Ukizisoma kwa utaratibu huu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na kukikaribia hicho chakula cha haramu. Kwa hiyo hata utafutaji wako utakuwa ni utafutaji ambao Allah anauchunga sana na anahakikisha wewe unafanikisha kupata riziki ya halali na yenye itakayokufaa. Sasa unafanyeje? Basi ukidumu na kuzisoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara 99 kila baada ya swala ya Ijumaa, na ukadumu nayo hiyo taratibu, basi Mwenyezi Mungu atakulinda kutokana na riziki ya haramu na chumo la haramu. Kwa wewe sasa unapoenda kuswali swalati Ijumaa, ukishamaliza swala yako ya Ijumaa unaanza kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, najilinda au najikinga na maneno yako matukufu Qur'ani iliyokamilika na kupata riziki au chumo la haramu. Baada ya hapo utaanza kusoma hizo aya mbili za mwisho kwa idadi ya mara 99. Kwa utaanza kusoma laqad ja'akum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim fa in tawalau fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kwa hiyo utazisoma kwa kuzirudia rudia mpaka kwa idadi ya mara 99 baada ya swalati Juma. Na utaratibu huu utakuwa unarudia kila Ijumaa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kukukinga na kukulinda na chakula na chumo la haramu. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano ya aya mbili hizi za mwisho ni kupata riziki ya halali kutoka mahali pasipojulikana au usipopategemea. Tunaamini asbabu zetu ndio njia kubwa ya kupata riziki. Mfano, una biashara yako, una kiduka chako wewe, au una shughuli zako unazozifanya za ofisini. Asa hizo ndio watu wengi tumekuwa tukizitegemea zituingizie riziki, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana milango mingi ya riziki. Mfano, Muislamu ana milango 8 ya riziki ambayo yeye hategemei asbabu tu ile ufanye jambo ndo upate kitu. Muislamu akidumu na kutoa sadaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua mlango wa riziki. Muislamu akidumu na kufanya istighfari, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungulia mlango wa riziki. Muislamu akidumu na kuswali sala tano hizi za faradhi, Mwenyezi Mungu anafungulia mlango wa riziki. Muislamu akidumu na kuswali swala tahajjud, zile swala za usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua mlango wa riziki. Muislamu akidumu na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake, kila jambo analofanya anamtegemea Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia mlango wa riziki. Kwa hiyo milango ya riziki kwa Muislamu ipo 8, tofauti na makafiri na watu wengine. Wengine tunategemea ule mlango wa kufanya kitu upate kitu, lakini Muislamu kuna milango yake mingine ambayo akifanya mambo kama hayo nilikwambia, anapata riziki katika njia zingine asizozitegemea. Sasa hizi aya mbili za mwisho bwana, ukizisoma au ukazitumia kwa utaratibu huu utakaokuambia hapa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kukufungulia mlango wa riziki kutoka mahali usipopategemea. Unafanyeje? Unasoma aya mbili hizi za mwisho kwa idadi ya mara 1000 katika usiku au katika siku ya Ashura. Ikifika siku ya Ashura unazisoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 1000. Sasa siku ya Ashura ni tarehe 10 mfungo 4. Ukisoma hizo siku basi Mwenyezi Mungu atakupatia riziki ya halali kutoka mahali usipopategemea. Sasa hii tarehe ina historia kubwa sana katika dini ya Kiislamu. Siku ya Ashura ndio siku ambayo Imamu Hussein alinyongwa. Lakini siku ya Ashura ndio siku ambayo Nabii Musa alayhi salamu aliokolewa kutoka katika mikono ya Firauni. Yaani ile siku alipovuka ile bahari ya Sham kutoka Misri kwenda kule upande wa pili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia maangamizi ya Firauni, ilikuwa ni siku ya Ashura tarehe 10 mfungo 4. Lakini siku ya Ashura ndo siku ambayo jahazi la Nabii Nuhu alayhi salam lilipotia nanga. Baada ya siku 40 kuelea katika maji baada ya lile gharika, lakini siku ya Ashura ya tarehe 10 mfungo 4 basi ndio lilitia nanga likawa limesimama katika jabari, na hapo ndipo watu waliweza kuanza maisha mapya. Kwa hiyo siku ya Ashura ina historia kubwa sana katika maisha ya huyu mwanadamu, si tu katika dini ya Kiislamu pekee, hata kabla ya huko nyuma kabisa watu walioishi zamani, historia iliandikwa na tarehe hii ilikuwa na manufaa makubwa sana. Kwa hiyo Ikifika siku ya tarehe 10 mfungo 4, basi ukazisoma hizi aya kwa idadi ya mara 1000, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia upate riziki ya halali kutoka mahali usipopategemea. Hiyo ni faida ya tano ya hizi aya mbili za mwisho za Suratu Tauba, ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Faida nyingine ya sura hizi au ya aya hizi mbili za mwisho ni kufunikwa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufunikwa na huruma. Unapofunikwa na huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo mengi ambayo Allah atakufanyia, ikiwa ni sambamba na kuondolewa mazongo mbalimbali, kuepushwa na mitihani mbalimbali ya kidunia na kidini, kukingwa na shetani na mambo mengine mengi. Kwa hiyo rehema ya Allah, lakini vile vile itakuja kukufaa siku ya kisimamo, siku ambayo jua litakuwa umbali wa dhiraa 70, wengine wanasema litakuwa ni yani liko juu kidogo tu ya vichwa vyetu, na siku hiyo kutatokwa na majasho mengi watu watakaokuwa katika kisimamo. Sasa kuna watu wa aina saba Mtume kawataja ambao watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala au cha rehma. Sasa miongoni mwao ni pamoja na wale waliokuwa na mioyo yenye inapenda mazingira ya kukaa msikitini, waliopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo mengine mengi, wale waliotoa sadaka mkono wa kulia mkono wa kushoto ukakosa kujua. Hao ni miongoni mwa watu watakaofunikwa na kivuli cha rehema. Lakini Allah ni mwingi wa rehema zaidi, kakuwekea iwapo kama utatumia utaratibu huu kupitia aya mbili hizi za mwisho, basi utafunikwa na kivuli chake cha rehema siku hiyo, hata kama wewe hauna zile sifa za watu saba, lakini ukizitumia hizi aya mbili kwa utaratibu huu nitakaokuelekeza hapa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni miongoni mwa watu walioandalia kukufunika na rehema zake siku hiyo ya kisimamo. Unafanyeje? Basi utakayedumu au utakayezisoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 360 katika siku ya Arafa, unazisoma. Hii siku ya Arafa ni ile siku ambayo mahujaji wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, na siku hiyo sisi huwa tunafunga. Tunafunga wale ambao tunakuwa tujajaliwa kwenda Maka, tunafunga ile swaumu ya sunna ya Arafa. Inafungwa siku moja, afu kesho yake inakuwa idi kubwa, idi ya kuchinja. Basi ile siku watu wanafunga, na wewe kaa chini soma hizi aya kwa idadi ya mara 360, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufunika na kivuli cha huruma yake siku ya kisimamo, siku ambayo ni ngumu, siku ambayo ni mtihani kwa watu wengi ambao tutalia kilio cha kusaga meno. Hiyo ni faida ya sita. Faida ya saba miongoni mwa faida za hizi aya mbili za mwisho ni kufanyiwa wepesi wa kujibu maswali ya kaburini. Zimekuja hadithi nyingi za Mtume swalla salama kwamba kaburini kuna nini. Miongoni mwa vitu vyenye viko kaburini ni vitu vya kutisha sana. Na Mtume amesema kaburi ni miongoni mwa makazi ya moto kwa mtu anayekwenda peponi. Kwa mtu anayekwenda motoni, yani ndio milango ya kwanza kwanza kabisa. Lakini vile vile kaburi linaweza likawa ni milango ya pepo kwa wale watakaokuwa wanajaliwa kwenda peponi. Sasa inamaanisha nini? Iwapo kama wewe ni mtu muovu na unatakiwa uende motoni, basi kaburi litakuwa ni sehemu ya kwanza kukutia adabu. Lakini kama ni miongoni mwa watu wanaokwenda peponi, kaburi pia litakuwa ni miongoni mwa milango ambayo itakukaribisha kwa uzuri. Kwa mfano, tumethibitisha hadithi nyingi. Miongoni mwa vitu vyenye viko kaburini ni pamoja na lile joka inaitwa Shujaa la Akla. Urefu wake ile joka ni mwendo wa mwezi mzima. Alafu lina makucha yenye urefu wa mwendo wa siku nzima. Alafu likisema sauti yake ni kali kama radi.
Lenyewe ni special kwa kuwagonga wale walioacha zile swala za faradhi. Kama uliacha swala ya zuhuri, basi linakuja kukugonga mpaka swalati la asiri, na kama uliacha swalati fajiri linakugonga mpaka swalati dhuhuri. Kwa hiyo lenyewe hili ni special kwa hivyo, lakini kuna mambo mengi. Sasa kaburini bwana, utakapoingia kuna wale malaika wawili wanakuja, Munkari na Nakiri. Hawa kazi yao kubwa ni kukuuliza maswali. Wama rabbuka, wama dinuka, wama imamuka, wama kiburatuka, na mambo mengine watakuuliza mengi, kwamba nini dini yako, kibla chako ni wapi, imamu wako ni nani, ndugu zako ni kina nani. Sasa maswali haya ni mepesi hapa duniani kama unavyosikia hivi, lakini haya maswali kama haukutii na kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni magumu kweli, na mtu atakuwa anasema yeye, ole wangu, ole wangu, mimi sifahamu. Basi unagongwa na nyundo. Wale malaika wawili watakuwa wameshika nyundo moja kubwa sana, ambao unaambiwa katika hadithi kwamba hawa malaika ile nyundo, hata kama tutakusanyika watu wote wa dunia nzima tuende tukainyanyue ile nyundo, hatuwezi kuinyanyua. Yaani ukikosea swali hili moja unapigwa na ile nyundo, afu unazama ziraa 70 kwenda chini. Alafu yule malaika anakukamata tena kukutoa kule chini kukuleta juu, alafu anakuuliza tena swali lingine. Ukishindwa kujibu unapigwa tena nyundo nyingine. Kwa hiyo sasa hawa malaika kazi yao ni kumwadabisha yule anayeshindwa kujibu maswali, lakini maswali hayo atajibu kiurahisi sana yule ambaye atakuwa ipo katika rehema za Mwenyezi Mungu au ambaye aliishi vizuri katika mgongo huu wa ardhi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake akajua watu wengi watafeli hapo, akakuwekea rehema katika hizi aya mbili za mwisho. Ukizitumia kwa utaratibu huu utakaokuambia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi wa kufanyeje, wa kujibu maswali ya kaburini. Unafanyeje? Mwenye kuzisoma hizi aya mbili za mwisho za Suratu Tauba kwa idadi ya mara 500, lakini iwe katika siku, katika mwezi wa Shaabani, mwezi 15, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi mtu huyo wa kujibu maswali katika kaburi lake. Sasa mwezi 15 wa Shaabani ni mwezi gani? Yaani mwezi wa Shaabani tunafahamu ni miongoni mwa miezi mitukufu na ndio mwezi ambao wa maandalizi baada ya Shaabani tunakwenda Ramadhani. Sasa mwezi wa Shaabani ni maarufu sana kwa mwezi wa makadirio, kama sehemu ya makadirio. Unapofika mwezi wa Shaabani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka makadirio ya kila kitu. Riziki za watu zinapangwa mwezi wa Shaabani, ajali za watu na vifo vyake vinapangwa mwezi wa Shaabani, maisha ya watu na baraka zake yanapangwa mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani ndio unaokuja kufanya accountability ya mtu na watu na vitu vyake vyote. Kwa ule mwezi inapofika mwezi 15 sasa ndio siku maalum ya kukamilisha zile mahesabu. Sasa wewe ukadumu katika hiyo siku ukazisoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara 500, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutunuku kufanywa wepesi wa kujibu maswali yako kaburini, kwa sababu hichi ni kitu ambacho utakutana nacho na hautoweza kukikwepa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma, kajalia rehema nyingi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia na wewe siku hiyo ujibu maswali kwa wepesi. Hiyo ni faida ya 7 ya aya mbili za mwisho za Suratu Tauba. Inshallah tutaendelea sehemu ya pili ya faida 40 za aya mbili za mwisho za Suratu Tauba. Lakini hii ni Tiba Facts Online TV, na kama ndo mara yako ya kwanza basi unaweza ukasubscribe then ukaendelea kupata darasa hizi. Nitakuletea mfululizo wa darasa hizi mpaka zitakapoenea hizi faida 40. Inshallah. Lakini pia unaweza ukapata darasa hizi kulingana au kupitia kitabu maalumu cha dua. Kitabu hicho kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hizi faida utazikuta nimekuwekea katika kitabu hicho, faida zote 40 kwa pamoja, na faida nyingine nyingi za dua mbalimbali za sura mbalimbali zipo humo. Katika kitabu hicho kuna dua zaidi ya 150 nimezieleza katika kitabu hicho. Kwa hiyo inshallah unaweza ukakipata kitabu hicho kupitia mawasiliano yangu ya namba hizo zinazoonekana katika skrini yako, Nikakutumia. Kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya soft copy, yani unaweza ukatumia katika WhatsApp yako au email yako ukiwa nchi yoyote duniani ndani ya dakika 30 tu. Ukishatuma pesa ukalipia, basi inshallah unapatiwa kitabu hicho. Kitabu hichi kinauzwa kwa bei ya shilingi 12,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa nchi yoyote utalipia kwa pesa ya Kitanzania. Lakini kwa wale wapenzi watukufu wafuatiliaji wa darasa za mitishamba, pia nacho kuna vitabu viwili. Kuna kitabu namba 1, Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, kipo namba 1 na namba 2. Namba 1 kinauzwa shilingi 7,000, namba 2 yake kinauzwa shilingi 10,000. Unaweza ukajipatia vitabu vyote viwili au kimoja katika hivyo. Basi ukaendelea kujisomea somea mambo mbalimbali katika kufuatilia elimu hizi za tiba. Inshallah tukutane sehemu ya pili ya faida za aya mbili za mwisho za Suratu Tauba. Suratu Tauba, aya mbili za mwisho zile ambazo Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitun harisun alaykum bil mu'minina raufu rahim fa in tawallaw fakul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi radhim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.